Kwa kweli hana. Yeye analala gesti, anaamkia gesti, anashinda gesti. Pombe zamani kweli alikuwa anakunywa. Ila alivyojitia mapanastini ya kujifanya kaokoka, yeye mtu wa Mungu akaacha. Na kama tabia kuanzia utu uzimani, usichana wako hujadanga siku zote hizo. Haya ndo madhara yake.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni dada Latifa. Tupo hapa kupiga naye story kidogo manake siku zilizopita tulisikia mama yake amefumaniwa. Vipi kwanza zile taarifa zilivyokuja mwanzo?
Kwa kweli taarifa zilivyokuja mwanzo zilikuwa taarifa mbaya, sio nzuri kwa kifupi. Zilikuwa taarifa ambazo ni za kutisha kama hivyo ulivyosikia. Kwa kweli sisi kama familia tulipata hofu na kustuka sana kwamba kwa nini mama amefikia kufanya vitendo kama hivyo.
Kuna mtu manake alikuja kabisa kwambia mama yako leo Latifa amefumaniwa au ilikuwaje kwaje?
Wewe mimi nimekwambiaje? Mimi nilikuwa ndani, watu wamepita wakikimbia. Mimi nikatoka nikijua ni tukio la kawaida tu, labda la mtaani, labda na mimi ili nilifahamu. Nikauliza, jamani kuna nini? Hujui mambo anayofanya mama yako? Mama yako kafumaniwa yuko huko gesti saa hizi na mume wa mtu. Nilichokifanya mimi niliingia ndani kafunga mlango. Nikaona kama hizi taarifa ni za uongo, mamangu hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu tayari ni mtumishi yule. Mbaya zaidi nilichoambiwa ni kwamba kafumaniwa na mtumishi mwenzie ambaye wanaimba wote kwaya. Ndio nilipochoka. Kusema kweli mama kama ni aibu katutia. Yaani sio ndogo, aibu kubwa. Yaani mpaka tumechoka kwa kweli kuhusiana na matendo ya mama yametuchosha.
Lakini sio mbaya kwamba mambo fulani mtaani kama kazi zako kufanya zinaendelea tu kama kawaida, hakuna watu wanaokusema sema au bado kuna watu ambao wanakusema sema?
Yaani kusemwa kuhusiana na kusemwa, nasemwa sana tu. Yaani sio hilo swala la mamangu, yaani familia yetu sasa ishaingia kama nuksi. Yaani tunasemwa vibaya mno mtaani, sisi hatuna raha. Unapita tu ndio Mungu nisaidie, utasema utakaa ndani muda wote, usijishughulishe. Lakini tunasemwa. Hatuna raha yoyote ile unayojua wewe ya maisha ambayo tunayo sisi. Ukipita ni huyo Latifa alivyokuwa anajishaua. Kwanza mtu mwenyewe ana mikosi kama yote. Yeye mwenyewe mwanamume ndio huyo, mpaka saizi mwanamume haonekani, mwanamume sijui kamezwa na nyoka, sijui yani kila mtu anaongea lake. Mbaya zaidi huyo mamake naye kaenda huko kayatindinganya mambo, ana mwanamume sijui kafumaniwa naye wapi, sijui yani vitu kibao. Mbaya zaidi imeenda, hilo swala limeenda mpaka limemfikia baba.
Baba naye saizi anajua.
Baba amefahamu. Ni vitu vya aibu kaka. Tunaona aibu. Naongea hivi kwa kujikaza. Sijui hata sura yangu niiweke wapi. Jinsi gani ninavyoona aibu mamangu, jinsi alivyotuzalilisha. Bora haya yangu ambayo nahangaika nayo kila siku watu walishazoea. Hili nalo ni jipya lililokuja. Mbaya zaidi mama hataki kurudi nyumbani. Alikuwa kule kwa mama mkubwa, tukasema basi kama yuko kule kwa mama mkubwa labda anakaa mpaka hii aibu labda hata ipungue ili aweze kurudi nyumbani kwake. Lakini ile aibu ina maana yeye ameona ni kwake ni kitu cha kawaida. Hajali wala nini. Kwa tukio tulilolisikia sasa hivi, mama yule yuko gesti, amechukua chumba sijui amelipia sijui ni miezi mingapi, anajua mwenyewe na huyo bwana wake.
Mama yako
Yaani kaona liwalo na liwe.
huyo mume wa mtu
Huyo mume wa mtu. Ndio hivyo vitu tunavyovisikia sasa hivi. Mama yuko gesti, yuko na huyo mume wa mtu, mama wa watu ambaye huyo ndo mama Francis sijui anasikitika, ni analia mpaka namuonea huruma, kwa sababu kama mwanamke mwenzangu, kusema kweli mamangu siwezi nikamuonea tena huruma kama nilivyokuwa nadai mwanzo. Namuonea mwanamke mwenzangu huruma kwa sababu haya yanomkuta sasa hivi mimi mwenyewe ashawahi kunikuta.
kile na mama Hadija.
Sasa akiwa kama mzazi, akiwa kama mama, anajua kabisa hivi vipengele au haya mambo yanomtokea huyu mama sasa hivi namfanyia hivi, namchukulia mume wake. Haya mambo ndo hata mwanangu Latifa yalishawahi kumkuta. Basi na mimi nibadilike, mama yule na ndo kadambwa kanogewa hatari. Haelewi.
Okay. Mama yako labda kwa siku zote hizo ambazo amekuwa huko guest, hana manake hana shughuli zingine za kufanya zile kazi kabisa kazi.
Kwa kweli hana. Yeye analala gesti, anaamkia gesti, anashinda gesti.
Mama ni mlevi?
Pombe zamani kweli alikuwa anakunywa. Ila alivyojitia mapanastini ya kujifanyia kaokoka, yeye mtu wa Mungu akaacha. Sasa sijui sasa hivi labda amerudia au vipi, kwa sababu mimi tangia hiyo mimi nilivyoondoka sijaonana naye kama ninavyokuambia. Hizi story nazipata tu na ninazisikia.
Wewe Latifa, umekuwa ukiwa pale kwa mama muda mwingi, umekuwa naye, umewahi kuona labda ana tabia za hizi hizi tunazoziona sasa hivi au hizi kazianza sasa hivi?
Kwa kweli tabia kama kuona nikiwa kama mtoto pengine kaanzia utu uzimani. Na kama tabia kuanzia utu uzimani, usichana wako hujadanga siku zote hizo Haya ndo madhara yake. Na ndio maana unaambiwa unapokuwa msichana basi jaribu kumaliza mambo yako yote. Inapofikia umri fulani wa utu uzima basi badilika, kaa kiutu uzima. So inafikia utu uzima wewe ndo unaanza yale mambo ya kisichana, ndo haya mambo ya aibu. Sababu yeye umri alokuwa nao katuzaa sisi ni watu wazima kama yeye. Vitendo hivi ambavyo tunavisikia sasa hivi ni vitendo vya aibu ambavyo tutakuwa tuvifanye sisi, sio yeye. Lakini yeye sasa hivi ndo anaonekana kafumaniwa, mara saizi yuko gesti na mwanamume wa mtu, mara hivyo anaitesa familia ya watu akiwa kama mzazi.
Kuna watu ambao wanakunyima raha sasa mtaani labda kwa hizi taarifa.
Kwa kweli raha mimi sina. Usinione naongea hapa. Mimi sina raha aina yoyote. Yaani nikisema natoka nje natoka kwa kuvizia. Naangalia huku na huku sioni watu labda ambao hata watakawa niseme niumwe na roho, kwa sababu mimi mwenyewe na mdomo. Nikasikia nimesema au nimefanya nini nahisi nitagombana. Kwa hiyo nasikia sikia watoto wanaongea, oh umesema, umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijawakuta.
Nani anayesambaza sana hizo taarifa?
Shoga yangu mwenyewe.
Tena?
Yaani shoga yangu mwenyewe yule ambaye nilikuwa namtegemea kindakindaki, ambaye tumekulaamini kwamba tupendane sisi mpaka kiama. Lakini huwezi amini huyo ndo mimi sasa hivi ananichafua.
Nani?
Mama Salama, yani sina shoga mimi sasa hivi. Sina rafiki, sina yani mtu aina yoyote ambaye mimi naweza nikakaa naye nikashauriana naye kitu chochote zaidi ya baba yangu.
Ina maana Mama Salama labda kuna ana tatizo gani na wewe mpaka anafanya hivyo, anafikia hicho anachokifanya?
Mimi kwa kweli mpaka saa hizi sijalijua tatizo. Yaani la kuhusiana mimi na yeye, labda kama nina ugomvi naye atakuwa aniite aniambie nikiwa kama rafiki yake. Lakini mpaka leo Mama Salama mimi ananikwepa, hataki kukaa chini akaongea na mimi, anaenda mwenyewe anakokujua yeye, akifika anaweka kijiwe chake anaubwata, anaongea anavyojua yeye. Mimi hataki kuonana na mimi, nasikia tu anavonitrendisha. Yaani nimenuka mavi kwa ajili yake. Afu huwezi amini ni shoga yangu, jinsi gani roho inavyoniuma. Tulivyotoka mbali, mambo tulioyafanya, vitu tulivyovipitia, yeye leo ndo akunifanyia hivyo.
Umejaribu kuongea naye umuulize vipi?
Sijaonana naye ninavyokuambia kaka, akiniona ananikimbia. Hata kabisa shobo na mimi sasa hivi Mama Salama.
Kwa sababu tu ya kusema umbea.
Yani ili afanye mambo yake kwa uhuru. Sasa akiwa na shobo na mimi si atakuwa hayafanyi. Ataniogopa gopa. Kwa hiyo ili mimi yeye aendelee kuongea umbea wake, bora anikatae. Naona ndo maana kaamua hivyo. Sijaelewa mimi na yeye ushoga ndo ushakufa au ushoga bado upo. Mpaka saizi mimi na yeye bado sijaelewa kwamba mimi na yeye tupoje.
Okay, mzee unasema amepata taarifa hizi kwamba mama yupo amefumaniwa akiwa na mwanaume mwingine. Vipi hizi taarifa za guest kazipata?
Kwa kweli baba yangu namuonea huruma sana. Sema ni wale wazee ambao wa kuflash. Yaani wale wazee ambao sio shamba wa mapenzi. Kwa sababu kama angekuwa ni mzee ambaye ni mpumbavu au ni ambaye anasikiliza mambo ya watu, saizi babangu asingetaka hata suluhu na mke wake. Lakini huwezi amini anasemaje, yule ni mama yenu, mwacheni afanye anavyotaka. Atakapochoka na ufirauni wake ambao anaufanya, ambao hauna kichwa wala miguu, basi atarudi hapa ni kwake.
Yaani amechukia lakini hajachukia kivyo kwamba atoke.
Yaani ndo anavyotuambia sisi, mwacheni afanye anavyoweza, atakapoona kachoka arudi hapa ni kwake. Ndo tunapochoka kwamba kwa nini baba anafanywa vitendo hivi na mama afu bado anaendelea kumvumilia? Huu ni mtu aina gani? Au ndo wenzetu wazee wa zamani wamefundwa?
Yule mama kwa sasa hivi labda yale mambo anayoyapitia, magumu anayoyapitia, unayachukuliaje yule mama ambaye mume wake ndio huyo kahama guest yupo na mamako?
Yaani kwa kweli roho inauma. Kutokana na nini?
Yaani hayo mambo yanomtokea Mama France, mimi mwenyewe nikiwa kama mwanamke yashawahi kunikuta. Kwa hiyo ndo maana ni roho inaniuma, mamangu kitu anachokifanya sio kizuri kwa kifupi. Yaani sio ustaarabu wala sio binadamu anaofanya yeye. Akiwa kama mzazi, popote pale atakaponisikia, akaye akilijua kwamba ile analolifanya sio lizuri kwa mwanamke mwenzie.
Ile ya kumchukua mume wa mtu kuishi naye gesi. Nakumbuka kipindi kile Hasani na wewe alichukuliwa.
Akaye akumbuke kwamba yule mama ana familia yake, ana watoto wanayemhitaji. Mume wake ndo alikuwa nguzo ya familia. Yeye anatafuta na mume wake akitafuta kiunganisho analea familia yao. Akaye akilijua kwamba tayari ameshatenganisha familia ya watu. Na hamna swala gumu kwa Mwenyezi Mungu kama kufarakanisha ndoa ya mtu. Kwa kweli mamangu anapata dhambi. Yaani mpaka sasa hivi dhambi anaoipata yeye, yeye anaona kweli yuko duniani, ana enjoy, anafurahi nini, lakini akaye ajue kwamba anapata dhambi.
Tukiongea na mama na walaumu sana nyinyi kwamba mlimkimbia kipindi kile anaumwa maziwa yale yameota maziwa manne, nyinyi mlikuwa muonekane. Kwa hiyo na sasa hivi na nyinyi msimuingilie.
Kwa yeye anasema hivyo, lakini akaye akumbuke kwamba mimi nilikuwa sionekani, nimepotea. Sijataka kuonekana tu mimi bado sionekane, mimi nilipotea. Yeye akiwa kama mzazi hakunifuatilia, hakufanya nini chochote kile kinachohusiana na mimi, mamangu hakuhusika. Kwa sababu alisema niende kwenye maombi, mimi nikawa nimekataa. Nikang'ang'ania njia ambayo niliitaka mimi ya kwenda kwa mtaalamu, kwa sababu shoga yangu Mama Salama alinielekeza. Kwa hiyo yeye akawa amenisusa kabisa. Anachosema yeye, sisi tumemsusa ni wapi tulipomsusa yeye? Maana kati mimi baada ya pale mimi niliondoka kijijini, sikurudi tena. Ndio nimerudi hii baada, na alionikuta mimi hayajui hata kwamba mimi alionikuta ni yapi. Sababu mimi nimerudi ndo nakutana na tukio hili.
Mna mpango labda wa kwenda kumchukua mama pale alipo?
Kwa kweli yule ni mtu mzima. Mimi namsikiliza baba atakachosema. Yule ni mama na mimi sihitaji kugombana naye. Kama ataamua kurudi arudi kwa mapendekezo yake yeye kama yeye mwenyewe. Lakini sio nimshurutishe, siwezi kwenda nikamfokea, nikamkunja labda nikamrudisha nyumbani, hiyo siwezi. Yule ni mzazi. Ila yeye mimi namwambia tu maneno kwamba mama unakosea. Unachokifanya kumbuka kama binadamu unakosea, kwa sababu unachokifanya sio kizuri.
Hiyo guest aliyohamia ni guest labda ya mjini huko ya wapi?
Jamani, ya Uswahilini huko huko tulipo. Sababu ingekuwa ya mjini mbali labda huko watu hata wasingejua, lakini Uswahilini hapo hapo tupo.
Huko yani ni mitaani huko.
Jamani. Yaani guest yenyewe inaitwa Nyankongo.
Ndio mama kaenda hapo na mume.
Nyankongo hapo kuna mtu gani asiyepafahamu? Wapo hapo ana relax. Mimi siwezi kumfuata, ila haya kama ninayoyaongea atayasikia, basi ayasikie na ayafanyie kazi. Anachofanya sio kitendo cha kibinadamu. Akiwa kama ni mtu wa Mungu kweli, alikuwa anasali labda na anaijua Biblia, anachokifanya sio kitu kizuri.
Yeye kama mtu mzima vile, lakini anajisifu kwamba mimi bwana naweza sana mapenzi, mtoto wa Kitanga, ndio maana huyu mwanaume ana data. Hayo maneno unaweza ukachukulia.
Yaani mimi maneno yako kusema nayachukulia, naweza nikayachukulia vibaya, kwa sababu kama hivyo ninavyokuambia, yeye anaweza akasema hiyo mtu wa Tanga kweli, mtu mzima kama yeye kweli anaweza akakaa akaongea mambo hayo? Si ni vitu vya aibu?
Sifu miuno.
Kwa kweli ni vitu vya aibu kaka, hata havifai kuviongelea.
Pole sana dada.
Asante, nishapoa.
Okay. Hebu ongea maneno kidogo kwa huyu rafiki yako, huyu mama Salama, manake kama wewe ni rafiki yake labda anaweza akakuelewa vizuri
Mimi Mama Salama napenda nimwambie hivi, Mama Salama, mimi ni shoga yako. Tumetoka mbali, mimi na wewe. Hatujaanzia hapa. Tumeanzia huko tulikotoka. Kwa hiyo kama tumeanzia huko tulikotoka, basi mimi na wewe linalonihusu mimi basi njoo niambie mwenyewe, na sio kunitendishia mambo. Unakosea shoga yangu, kumbuka tulikotoka. Ni hayo tu mimi ninayotaka kukwambia shoga yangu, kumbuka tulikotoka basi.
mambo anayoyafanya.
Sio mazuri.
Okay, basi ndo hivyo tunavyomaliza na dada yetu Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.